Hii mambo ya petition imetukera sana. Mimi nimewahi kuwa na petition ambayo waliliwekelea 2009, 2008 sorry, na Wajir South ilipoteza vitu muhimu wakati huo. Governor wa Wajir sasa ni Mohamed Abdi Mohamud. Mungu ndio anajua, Mungu ndio anajua kama ataweza tolewa ama atakaa. Mambo ya kotini ni mambo ya kotini, tuiwache hapo. Na nani anajua kesho hata akitolewa? Nani atajua na yule anaweza shika hiyo kiti? Nani anajua? Si ni Mungu tu. Wacha tukubalie Mheshimiwa Mohamed atufanyie kazi mpaka kotini iamue hiyo kesi. Vile nimesema, watu wa Wajir ni watu moja, constituency sita, jamii tofauti tofauti, lakini sisi si ni watu moja. Tufunge hiyo story ya petition. Wale wana peddle rumor mingi kila siku na kutueleza court ruling iwachwe tafadhalini, or court judgment. Wengine wanafanya judgment mapema. Tuache mambo ya judgment, tukubalie mheshimiwa aendelee ili tuelekee mbele. Tuko nyuma bado kimaendeleo, si mnajua upande wa elimu, afya, kila njia tuko nyuma. Lazima tuungane kama jamii moja na tuendelee.